Track namba 3 ni Kiapo. Kuna ukweli wowote uliokuwepo ndani ya ile nyimbo ambao unakuhusu?
Ile story bwana, niseme tu ukweli, ile ilinikuta tu mimi mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa katika mahusiano ambayo dada ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano alikuwa aniamini, yani uaminifu ulikuwa mdogo, so ikapelekea siku moja akaniambia, baby bwana, tule kiapo kama kweli au nichiti au utanisaliti na vitu vingine kama hivyo. So nikaanza mimi nikampa kiapo cha kawaida tu kama ilivyokuwa kule, lakini nashangaa yeye kitu alichokuja kukifanya kwangu, yani mpaka nikashtuka kwamba ikabidi tu quit. Yani unavyoona pale ni reality kabisa, yani ni vile vile jinsi ilivyokuwa.
Kiukweli nilimsumbua sana sana, nilimsumbua sana wakati tunarekodi hiyo nyimbo. Ni kitu ambacho sijawahi kufanya. Yani nilikuwa namsumbua sana, mara toka nje, mara yani usiniangalie hivyo.
Baba, tulifukuzwa studio nzima akabaki peke yake.
Yeah. Oh, lakini mwisho siku tukafanya kitu kizuri, mwenyewe akapenda.
Ujing'ate ukinisaliti, sema amen.
Amen.
Ujikwae ukinichiti, sema amen.
Amen.
Ujikate ukiniblutiki, sema amen.
Amen.
Hey, haya sasa zamu yako naye nipe kiapo ehe.
Ufe ukinisaliti, sema amen.
Amen.
Uwe chizi ukinichiti, sema amen. Ufe ukitazama nyashi, sema amen.
Nyashi kweli nipe kita bwana, kama ndio hivyo basi bwana. Hamna masuala ya kiapo, hamna masuala nini, basi tumalize tu. Yaani aishi basi. Hamna kiapo, hamna nini.